Tuko katika wiki ya mazingira ambao uzinduzi wake ulifanyika tarehe 29 kule Mpimbwe katika mkoa wa Katavi. Jambo hili tulifanya uzinduzi ule kwa sababu maalum. Kwanza, mkoa wa Katavi katika halmashauri zake mbili ya Tanganyika na Mpimbwe zinatekeleza mradi wa uhifadhi wa mazingira kurejesha maeneo yaliyoharibika. Na kwa hiyo tukaona ni vyema, kwa sababu kauli mbiu ya mwaka huu inaendana na swala zima la urejeshaji wa maeneo yaliyoharibika na swala zima la kupambana na jangwa, tukaona ni vyema tufanye uzinduzi huu kule Mpimbwe Katavi. Na hakika naomba nilete salamu za wana Katavi. Kwa kweli wanashukuru sana, kwa sababu wamesema wazi kwamba hapo awali ile milima ya Liamba ya Mfipa, hali katika eneo la kata yetu kwenda kuzindua, hali ilikuwa mbaya, lakini tumeshuhudia maji yanatiririka na wananchi wakifurahi sana katika wiki hii yetu ya mazingira. Lakini hata hivyo, tarehe 31, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliamua kufanya kongamano la mazingira ambalo lilifanyikia pale Dar es Salaam na mgeni rasmi alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mgeni rasmi, kongamano lile lilifana sana. Tulikuwa na wadau mbalimbali kutoka katika sekta ya umma na sekta binafsi na wataalamu mbalimbali kutoka katika tafiti, vyuo vyetu, taasisi za tafiti na vyuo vikuu. Hakika mjadala ule ulikuwa mzuri, na hakika naamini kwamba mjadala ule, kwa sababu ulienda katika vyombo mbalimbali vya habari, utaweza kuwasaidia Watanzania katika kuona jinsi gani tunashiriki katika utunzaji wa mazingira. Lakini tarehe 1, kama ilivyo ada, nilivyosema awali kwamba ilikuwa ni siku ya usafi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikwambie siku hii ilikuwa ni tofauti sana, na tuliamua tubuni hivi makusudi, manake tukasema lazima tuende na staili tofauti. Miaka ya zamani tunapoenda katika kilele cha mazingira, shughuli ilikuwa inafanyika siku ya tarehe 5, siku ya kilele. Lakini ofisi ya makamu wa rais ndani ya miaka hii mitatu tuliona tufanye tofauti, tuweke na wiki maalum ya mazingira. Kwa hiyo siku ile ya usafi, Mheshimiwa mgeni rasmi, hakika Watanzania tunajivunia sana. Tuliwaona Watanzania wakijitokeza maeneo mbalimbali wakishiriki usafi, na hakika walishiriki kwa moyo mkubwa sana. Na tukushukuru sana kwa maelekezo yako siku ile mimi nilikuwakilisha, lakini ukaona hiyo haitoshi, japo ulikuwa katika kazi maalum, ukaashiria siku ya mazingira kwa kupanda mti kule. Tunakushukuru sana mgeni rasmi kwa lile jambo, lituvisha nguo sana, tukiona kwamba tuko nawe muda wote. Lakini leo hii ni siku yetu ya uzinduzi wa maonyesho haya. Hapa takriban taasisi 42 ziko hapa zikifanya maonyesho, ambayo lengo letu kubwa ni kwamba Watanzania waje hapa wapate kujifunza kujua teknolojia mbalimbali za utunzaji wa mazingira, ambalo hilo miongoni mwazo ni zile ambazo unazisimamia katika Wizara ya Nishati. Wako hapa na kongani yao ile muungano wao, na hakika wanatusaidia sana kutekeleza ajenda hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya nishati safi ya kupikia, ambayo sisi ofisi ya makamu tunajivunia sana kuona taasisi mbalimbali, kila mtu katika eneo lake amejibainisha jinsi gani atafanya katika utunzaji wa mazingira.